Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, madhabahu ambayo tunaenda kujifunza neno, tunaenda kuishi neno, lakini pia kutenda neno kwenye maisha yetu. Leo tunataka tuingie kwenye sala ambayo watumishi wengi na watu wote kutoka kwa Bwana wetu Yesu, ina maana tunatakiwa tuongee moja kwa moja na Baba yetu wa mbinguni. Maisha bila kuongea na Baba, kuwasiliana na Baba, hauwezi ukapata chochote. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ili mahitaji yako ya shule, mahitaji yako ya maisha, kama uko chini bado ya utawala wa baba yako, kila kitu lazima ukipate kwake. Sasa inapotokea kwenye maisha yako, haujui namna ya kuwasiliana naye, haujui namna ya kuongea naye, haujui namna ya kumweka karibu, kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu utakosa. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kuwa karibu naye. Namna pekee ya kuwa karibu naye ni kujikita zaidi na kuungana nasi kwenye sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni mara 3 au mara 7 au mara 9 kila siku, saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana au saa 7 za mchana na saa 12 za jioni. Kwa hiyo masaa haya ni masaa ambayo lazima uwe tayari kuwasiliana na Baba wa mbinguni. Na tunataka sasa tukaingie kwenye sala, tupige magoti popote pale ulipo. Unaweza kusimama, unaweza kupiga magoti, unaweza uwe umekaa, lakini unyoshe mikono kwa ajili ya kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni kwa unyenyekevu kabisa. Kwa nini tuombe sala ya Baba yetu? Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali, na wewe tunaomba utufundishe kusali. Akawaambia, mkisali salini hivi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Sasa nataka tuombe hiyo sala, alafu nitakuonesha ni namna gani unaweza kuitumia kwenye maombi yako na ikaleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Tuombe kwa imani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mtu wa Mungu, popote pale unaponisikiliza, baada ya kuomba sala hiyo ya Baba yetu uliye mbinguni, sasa itumie sala hiyo kwa ajili ya maombi yako. Maana maandiko yanasema omba katika kusali, naamini umepokea na yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo sala itumie katika maombi, kwa sababu sala hiyo imegawanyika kwenye vipengele zaidi ya 5, na kila kipengele kinahitaji maelekezo, na kila kipengele kinahitaji maombi, na kila kipengele kinahitaji ukitumie ili upate matokeo yale unayoyatafuta hapa duniani. Watu wengi duniani kwa sababu hawajui namna ya kubadilisha sala kuingia kwenye maombi, wamejikuta hawapati majawabu ya maombi yao. Leo nataka nikwambie unaweza kujibiwa kirahisi ukijua mahesabu haya. Sasa ukishachukua hiyo Baba yetu uliye mbinguni na ukaweza kuijua kwamba ni kutoka Mathayo 6:9 mpaka 12, sasa unachotakiwa anza kuomba kwa kila kipengele. Kipengele namba 9 kinasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo hapa Ni sehemu ambapo lazima umtukuze Mungu, umuinue Mungu na umuombe ufalme wake uje. Kumbuka ufalme wa Mungu una haya mambo lazima uyajue kwanza. Lenki ya ufalme wa Mungu una haya. Kwanza kuna Baba ambaye ni mfalme. Kuna Yesu Kristo Bwana ambaye ni Bwana, lakini pia ambaye ndo waziri mkuu au mtendaji mkubwa wa shughuli zote za ufalme wa mbinguni, na ndo maana hatuwezi tukafika kwa mfalme bila kupitia yeye. Lakini pia watatu kwenye rank ya ule ufalme tunasema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni governor, Roho Mtakatifu ni mbunge. Roho Mtakatifu kazi yake ni nini? Ni kuhusika kwa kila jimbo, na sisi mioyo yetu ndo majimbo ya Roho Mtakatifu, kwamba anaweza kukaa kwa kila jimbo kama mwakilishi wetu. Ndo maana anatuombea, ndo maana anatufundisha, ndo maana anatuelekeza, ndo maana anatujulisha siri zote za ufalme wa mbinguni. Na sisi wabunge ndo wanaotujulisha yote ambayo yanapatikana serikalini na kutuletea sisi, lakini pia na kupeleka maombi yetu, mahitaji yetu kwa waziri, I mean kwa rais. Kwa hiyo lazima tujue Roho Mtakatifu ni magavana. Lakini tukitoka pale kwa magavana au wabunge, tunaingia kwenye maakida wajumbe, yani watendaji wakubwa wale wa shughuli zote za kila siku, makatibu wakuu, wenyekiti wa vijiji, vitongoji, wale wote tulikuwa tunasema ni malaika. Malaika kazi yake wao ndo watendaji. Malaika wao ndo wanaohusika kwenye kufanya shughuli zote ndogo ndogo zinazohusu utendaji, kutengeneza barabara, kuna wa habari, kuna wa mawasiliano. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanahusika kutenda shughuli zote. Ndio maana pia wale malaika wana malenki. Kuna malaika wakuu na malaika wengine wa kawaida. Kuna malaika wa taarifa, kuna malaika wa ulinzi, kuna malaika. Kwa hiyo ni jeshi, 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 jeshi. Kwa kuna jeshi la malaika. Lakini kwenye lenki ya mwisho tunapatikana sisi binadamu. Sisi binadamu huwa ni raia wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo sisi tuna uraia wa aina mbili. Na sana sana ndio maana tunasema hapa tunapita, lakini unapokuwa umempokea Yesu sasa wewe ni raia wa mbinguni. Lakini kama haujampokea Yesu, wewe ni raia wa duniani. Wewe ni mtu wa mataifa, wewe ni mtu wa hapa hapa duniani. Kwa hiyo mawazo yako ni ya duniani. Lakini yeyote aliyempokea Yesu, mawazo yake yako juu, anawaza mambo ya juu. Sasa ukitoka kujua ufalme wake na ukautukuza, unachotakiwa namba 10 hapo ni mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Sasa ni kipengele chako cha kutaka mapenzi yake yatimie, kwa sababu bila kuwa na Yesu hauwezi ukatimiza kusudi la Mungu, hauwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu. Kumbuka Mungu anatuwazia mema, ili mema yale uyapate na kujua siri zote na yale ambayo Mungu amekupa maelekezo kuyafanya duniani, lazima uanze kumjua Yesu, kumtafuta Yesu na kumwamini Yesu. Kishampokea Yesu ndo anayekupa ufahamu na maarifa ya nini hasa assignment yako ya kufanya duniani. Je, umeitwa kuwa pastor? Je, umeitwa kuwa waziri? Je, umeitwa kuwa mwanasiasa? Je, umeitwa kuwa mfanyabiashara? Hayo yote unaweza kuyapata kirahisi ukiwa na Yesu ndani yako. Sasa namba 11, mstari wa 11 ni kumwomba akupe riziki yetu ya kila siku. Kumbuka Mungu anahitaji tusisumbuke kwa ajili ya kesho, kwa sababu kesho itajisumbukia yenyewe. Lakini pia Mungu anahitaji tusisumbuke tutakula nini, tutavaa nini, tutakunywa nini, kwa sababu Baba wa mbinguni anayajua hayo yote. Ndio maana anataka tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, alafu hayo yote atatuzidishia, kama anavyosema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 25 mpaka 31. Baada ya kumwomba riziki unayohitaji, kama wale wana wa Israeli walipokuwa na jangwani wanapewa mana kila siku asubuhi, na sisi pia lazima tumuombe Mungu atupe mana yetu ya kila siku. Unataka nini kwenye maisha yako? Je, unataka kazi? Unataka biashara? Unataka huduma? Unataka mtoto? Unataka uponyaji? Kwa kila mwanadamu anahitaji riziki tofauti tofauti ya kila siku. Kwa hiyo muombe kulingana na uhitaji wako wa siku. Lakini pia kitu cha 12 Ni kumwambia akusamehe makosa yako kama na wewe unavyowasamehe. Sasa hapo kwenye kipengele hicho namba 12 ni kuhakikisha unasamehe wote waliokukosea, lakini pia na kumwomba msamaha kwa wote waliokukosea. Sasa lazima waombe wote waliokosea na umombe neema, kwa sababu neema ya kusamehe huwezi ukaipata hivi hivi mpaka uwe na Kristo ndani yako. Lakini neema ya kusamehewa ni lazima huwezi ukaipata hivi hivi mpaka Yesu Kristo awe ndani yako. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi, kizingatie na kitakusaidia kwenye mchakato wa kutaka kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia msipowasamehe makosa yao na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini mstari wa 15 anakuambia bali msipowasamehe makosa yao na nyie Baba yenu hatawasamehe, lakini mkiwasamehe makosa yao na nyie Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Baada ya kusamehe na baada ya kuomba msamaha, namba 13 na mwisho, umwambie kwamba usitutie majaribuni, lakini utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wake, nguvu na utukufu ni wake. Kwamba nguvu ya kuweza kukuepusha na majaribu, nguvu ya kuweza kukuepusha na mwovu inatokana na ufalme wake, inatokana na nguvu zake, inatokana na utukufu wake, inatokana na umilele wake ambao upo ndani yake. Kumbuka Mungu ni Mungu mkuu, Mungu anayeweza, Mungu ambaye aliumba kila kitu, na Mungu ni Mungu ambaye yupo mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote. Ndio maana tukawa na Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Ndio maana Yesu akarahisisha akasema, mimi nikibaki, ina maana kuna mengi utakosa, kwa sababu mimi mpaka niwe Galilaya, nitoke niende Tanzania, niende Amerika. Lakini akiwepo Roho Mtakatifu, ni gavana, ni mbunge ambaye atakuwa kwa kila moyo wowote wako, atakuwepo mbunge ambaye ni yule yule, sura ile ile, na mawakilishi ya maisha yake yatakuwa ni kutoka mbinguni. Lakini Mungu Roho Mtakatifu akiwa moyoni mwako anaweza kukupa jinsi unavyotaka kulingana na maombi yako. Ndio maana wabunge wote wanawakilisha wananchi, lakini kuna wabunge wanawakilisha vizuri na kuna wabunge wengine hawawakilishi vizuri. Kuna wabunge wanaweza kutetea haki za raia wao vizuri na wengine hawawezi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu inategemea sisi raia zake tuna uhitaji gani na tumeweza kutengeneza uhusiano vipi na yule mbunge ambaye ataweza kututetea na tuweze kupata matokeo, ambaye anaweza kutuombea ili tuweze kupata matokeo. Maisha yako unahitaji kujua mahesabu ya ufalme wa mbinguni ukoje. Ukiweza kuleta picha ya ufalme wa mbinguni kama ulivyo ukauweka hapa duniani, mimi nakupa uhakika utaanza kuona mambo makubwa, utaanza kupata maarifa yasiyo ya kawaida, utaanza kupata hekima isiyo ya kawaida, na utaanza kushukiwa na nguvu kutoka juu ambayo itaweza kukushangaza hapa duniani. Nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu. Yesu ni kila kitu. Hatuna Yesu mwingine zaidi yake. Hatuna Mungu zaidi yake, na hatuna taa zaidi yake. Kama inavyosema Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwamba ndani yake kuna nuru. Leo nataka nikwambie kwamba namna hii ndo njia sahihi ya kuomba katika kusali. Namna hii ndo njia ambayo Mungu ametuelekeza tumwombe ili atupe matokeo hapa duniani. Namna hii ndo njia ambayo inahitaji sisi tuwasiliane na Baba, kwa sababu ndo njia pekee ambaye Bwana wetu Yesu Kristo, kiongozi wetu, mwanga wetu, mponyaji wetu, gavana wetu, waziri wetu, mfalume wetu na Bwana wetu ametupa maelekezo, ametufundisha na ametupa mahesabu. Sasa baada ya hapo, nataka usiache kutuma maombi 12 kama unayo, ili Mungu azidi kukuombea na kukubariki na kukufanikisha pale tunapokuwa tunaomba, tunapoyaombea maombi. Lakini pia usiache kutafuta vitabu vyetu ambavyo vimesaidia watumishi wengi, vimesaidia waumini wengi katika ufundishaji, lakini pia kufanya mambo makubwa hapa duniani, ishara, miujiza, maajabu kuwatokea watu na kuanza kufanya mambo makubwa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu kitu cha msingi ambacho ni lazima ukijue na ukifanyie kazi pia. Usiache kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni kama nilivyokufundisha hapa asubuhi saa 2, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Au unaweza uombe saa 12 za asubuhi, saa 7 za mchana na saa 12 za jioni. Lakini pia unaweza kuomba mara 3, mara 7, mara 9. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, usiache kuendelea kufunga na sisi. Kama leo tulikuwa na mfungo wa masaa 12 ambao sana sana huwa upo siku ya Jumatano na kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Mungu au kila wiki. Maombi yetu makubwa sana sana huwa tunaombea vitu vikuu vitatu mpaka siku nikitangaza kubadilisha maombi. Tunaomba rehema kwa Mungu ili Mungu aturehemu kwa sababu sisi ni wakosefu na si wasafi. Maana maandiko anasema sote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Na tukisema pia hatutendi dhambi, sisi tunamwona Mungu ni mwongo na sisi tunadanganya. Lakini pia cha pili, tunaomba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yetu, kwa sababu wengi tumeishi kwa mapenzi yetu, ndio maana tunalogwa, tunateseka, hatufanikiwi na kila tunachokifanya hakileti matokeo. Lakini lazima tujue mapenzi ya Mungu ni kutuwazia mema. Kwa hiyo tunapoomba mapenzi ya Mungu, Mungu atatufungua ufahamu, atatutengenezea njia na kutupa kila ambacho anahitaji sisi tupate, kwa sababu maandiko anasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa, kama Mathayo 7:7 inavyosema. Lakini cha tatu tunachoomba ni imani. Mungu atupe imani, kwa sababu tukiwa na imani tuna password ya chochote, muda wote, saa yote. Tukiwa na imani tunapata mboga zote, tunakula mboga zote, lakini asiye na imani anakula mboga yote moja. Tukiwa na imani tuna uhakika, kwa sababu maandiko matakatifu anasema, ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia tukiwa na imani, imani huwa inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini ukisoma Waebrania 11:1 inasema pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, Yesu anakupenda kuliko chochote na anahitaji akuokoe. Sasa usiache kuendelea kufuatilia madhabahu haya, usiache kulike, kushare, kucomment. Lakini pia nataka kwa jina la Yesu usiache kujitoa ili injili izidi kuenea popote pale duniani, ili Mungu azidi kukubariki na kukufungulia milango kwa jina la Yesu. Lakini pia kabla ya kuomba, ili tujikabidhi kwa Mungu, ili niukabidhi kwa Mungu wetu, lazima tuwaze hichi kitu. Kama una maombi utume, lakini pia kama una maji au mafuta au chochote kile, unaweza ukiamshe nikiombee kwa jina la Yesu na kitumie, na Mungu atakusaidia. Kwa sababu hapa nilipo siwezi nikaja kukuwekea mikono, siwezi nikaja hapo kukugusa, ili Mungu akubariki. Lakini ninapoombea chochote, wewe amini kwamba nguvu za Mungu hazizuiliwi na umbali. Upako wa Mungu, baraka za Mungu, neema ya Mungu haizuiliwi na umbali wowote. Mungu yuko mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote. Mungu ni omniscience. Mungu ni omnipotent. Ana uwezo wote, ana nguvu zote, na anaweza kuwa mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote. Sasa nataka uamshe ni kuombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, mweza wa yote na mfalme wa ajabu, kwa jina la Yesu Kristo, watoto hawa wameliamini neno lako, wameamini madhabahu yako, na wanakuamini wewe Bwana wetu Yesu Kristo, na wanaliamini jina lako. Naomba kwa jina lako kulingana na maandiko ilivyoandikwa kwenye maandiko kwamba hakika kitabarikiwa chakula chetu na maji yetu na utaondoa ugonjwa kati yetu. Lakini pia ukambariki na kumwambia Asheri achove mguu katika mafuta makomo yake yawe ya chuma na shaba. Lakini pia ukasema kwamba kila nira na mizigo itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini huku tukiwa tunamwona Naamani akitakasika kwa sababu ya kujichovya kwenye mto Jordan mara 7. Lakini pia tukimwona yule uliyemwelekeza kipofu akanawe kwenye birika la Siloamu na akatoka anaona. Maji haya walioyaamsha na mafuta haya, Yesu Kristo, na yabariki kwa jina lako na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Na maji haya yamegeuka damu yako Yesu Kristo, yamebeba malaika wako, yamebeba Roho wako Mtakatifu. Maji haya kila anayeyatumia, mafuta haya kila anayeyatumia dakika hii, asibaki kama alivyokuwa. Magonjwa yakayeyuke, kansa ikayeyuke, uvimbe ukayeyuke, matatizo yakayeyuke, kila changamoto yoyote ikayeyuke Yuke kwa jina lako Yesu, maana maandiko anasema utaagiza malaika wako watangulie mbele yao, watakaomfikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani, na wote utawakatilia mbali. Naamini maji haya na mafuta sasa si maji ya kawaida wala mafuta ya kawaida, bali yamebeba baraka zako, yamebeba ukuu wako, yamebeba mamlaka yako, yamebeba nguvu zako kutenda miujiza, kutenda ishara, kutenda maajabu. Na achilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Na achilia malaika wa Bwana katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye hayo maji na mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote atakayetumia kwa jina la Yesu Kristo, maisha yake yasibaki kama yalivyokuwa kwenye fildi zote za maisha, kuanzia leo mpaka milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa sababu amebariki maji hayo na mafuta hayo. Tumia kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kupaka kwenye kipaji chako cha uso, tangaza kibali. Unataka kuingia kwenye ofisi yoyote, unataka kwenda kwenye biashara, unataka kwenda sehemu yoyote, tangaza kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa na kibali. Lakini pia unaweza upake kwenye ulimi wako na tamka kuwa kwamba kila utakachokinena, kila utakapokuwa, uwe ni mwanasiasa, uwe ni mbunge, uwe ni rais, uwe ni waziri, uwe ni mtu yeyote mwenye field yoyote na unataka kitu chochote hapa duniani, tamka, lamba, tamka kwa jina la Yesu. Kumbuka watu wa giza wao wanajichanja chale kwenye ndimi na wanatamka maneno yao. Na wewe kwa nini usitumie jina la Yesu na kufanya ishara ya mbinguni na kuanza kuona matokeo yakitokea kwenye maisha yako? Baada ya hapo, hayo maji chukua, paka kwenye mabega yako, maana maandiko yanasema tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kupaka mafuta. Sasa chukua, paka kwenye mabega yako, paka mafuta kwenye mabega yako na maji jimwagie kwenye kichwa na mabega yako, na tamka kwa jina la Yesu. Sema kila nira zimeharibiwa, kila mizigo imeharibiwa, leo nimetiwa mafuta ya baraka kwa jina la Yesu Kristo, natembea kwa imani. Lakini pia paka kwenye kitovu chako, jidisconnect, jitenge na kila madhabahu yoyote ya giza na chochote kilichofanyika toka ukiwa tumboni. Inawezekana kipindi upo tumboni kuna ishara zilifanyika, kuna kitovu kilichukuliwa, kuna mambo yalibebwa, kuna mambo yalitamkwa ili usifike popote, nyota yako ibiwe, maisha yako yasifanikiwe, hali ya maisha yako isifike popote. Leo tamka kwa ujasiri, jidisconnect na kila chochote na jiconnect na Roho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, paka kwenye miguu yako huku kwa nyuma, tamka kwamba kila nitakapopita, nitakapokanyaga, mema yaniandame na kunifata. Baada ya hapo, paka kwenye nyayo zako na tamka maneno haya, sema leo nimebarikiwa kwa uzao, nimepaka mguu wangu kwenye, nimechovya mguu wangu kwenye mafuta, makomeo yangu yamekuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zangu ndivyo na nguvu zangu zitakavyoongezeka. Mimi nataka nikwambie, chochote kile unachokiona duniani, ufalme wa Mungu haupo kwenye maneno, bali upo kwenye nguvu, na nguvu inaonekana pale ishara inapofanyika. Ndio maana nguvu ya Mungu ilionekana kwenye mkono wa Musa pale alipoanza kumpiga Farao kwa mapigo 10, pale alipogawanyisha bahari ya Shamu, pale aliposimamisha kuta za maji kwenye mto Jordan, pale alipopiga mwamba na mwamba ukatoa mawe, mwamba ukatoa maji, na pale ambapo Yesu Kristo aliweza kumfufua Lazaro, pale ambapo Yesu Kristo mwenyewe alikufa akafufuka na ufalme wake ni wa milele. Rafiki yangu, haya ninayokuelekeza ni mambo ambayo yapo kwenye maandiko. Unapoyafata, unapoliamini neno, ukaliishi neno, ukatenda neno, matokeo utaanza kuyaona. Maisha ya hapa duniani, watu wa giza wana mahesabu yao, na wewe mtu wa Mungu usipoenda na mahesabu utakuja kuangamia bure. Na wakati Yesu amefunua kila kitu kwenye Biblia, ila watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu amesema kwenye kitabu cha Hosea 4:6. Nawapenda sana, nahitaji usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili Mungu azidi kukubariki na kukufanikisha. Usiache kuwasaidia watoto yatima, usiache kusoma maandiko, usiache kuwa mtu msafi, usiache kumpenda Yesu, kumpenda Roho Mtakatifu, kumpenda Baba yetu wa mbinguni kuliko kitu chochote duniani, na usiache kuwapenda ndugu zako kama nafsi yako. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.